Huyu ni mwanaume ambaye ako caring, ako na mipango sambamba kuhusu familia yake na maendeleo. Mtu ambaye analinda familia, watoto, mke, anachunga boma vizuri.
Naam, shukrani za dhati mpenzi mtazamaji wa Mbarikiwa TV, natumai kwamba u buheri wa afya na karibu tena katika makala yetu ya kila wiki ya Swalibalagha, ambako leo hii tunauliza kwamba je, utaweza kumtambua je wife material ama husband material? Basi usikwende mbali, kwa kuwa napoondoka hapa ni kuwapata kuwauliza ya maswali. Niite Elikanamwanzo. Na unasema kwamba huwezi zungumzia kuhusu husband material
Husband material kuzungumzia ni ngumu kwangu.
kwa sababu wewe mwenyewe pia hujajua kama wewe ni husband material.
Mi mwenyewe mi najua, mi najitambua, mi mwenyewe najitambua.
Naam, shukrani kabisa mpenzi mtazamaji, huyu ameitwa Papa Rona. Basi na mwanaume naye wanaita kwa kizungu husband material, naye unaweza mtambua kwa njia gani?
Kiumri, kimafikirio.
Inafaa kuwa na umri wa miaka ngapi?
Okay, si mtoto tena si mzee. Ina depend na age yako pia, range yako ya maisha.
Unasema kwamba ni mwanaume ambaye inafaa kuwe na miaka ambazo ni za kutosha, isipungue, labda asiwe na chini ya miaka 18, awe na zaidi ya miaka 18, si ndio?
Yeah.
Okay, na ni lipi tena ambalo unaweza mtambua mwanamume ambaye ametosha mpaka husband material?
Vile nimesema kimafikirio.
Awe mtu ambaye ni mtu ambaye ako na mawazo ya mipango ya baadaye.
Naam.
Naam, shukrani sana Masi kwa kuchangia swali letu.
Welcome.
Ukuwe na wakati mwema.
Pia nawe.
Aya, na mwanaume ambaye ametosha kuwa kwenye ndoa anaitwa husband material, basi yeye anafaa kuwe namna gani? Unaweza mtambua vipi?
Kiakili.
Unamtambua kiakili. Utamwangalia tu alafu ujue kwamba hizi umeona akili zake ama utatathmini yake ndipo ujue kwamba huyu ana akili ambazo zinafaa kuwa husband material.
Kwa muda, huwezi jua kwa siku moja.
Kwa hivyo inabidi ukae naye ukimsoma kidogo kidogo ndipo ukaweza kumtambua kwamba huyu ni mwanaume ambaye ametosha kuwa kwenye ndoa.
Yeah.
Naam, nimeshukuru sana kwa kuchangia swali letu.
Pia mimi.
Ukuwe na wakati mwema.
Pia nawe.
Na husband material unamtambua yeye?
Hata hiyo ni ngumu kiasi.
Unasema kwamba wao pia wote wanaficha tabia.
Yeah, wote wanaficha.
Ukiona kwamba unasadhania kwamba ni mwanamke ambaye ametosha, lakini ukiendelea kukaa naye unaona kwamba anabadilika, anapoteza ile quality ya kuwa mwanamume.
Anabadilika.
Naam, dada, nimeshukuru sana kwa kuchangia swali letu. Mpenzi mtazamaji, nakwambia nimepata kaka pia yuko sawa, kaka yuko sambamba kabisa hapa. Kaka, waitwa nani wewe?
Mi naitwa Isaac Afula.
Unaitwa Isaac Afula.
Naam.
Naam, Isaac, tuko na swali ambalo tunauliza kwamba unasatambuaje wife material ama husband material?
Kwanza ningependa kuanza na husband material.
Naam.
Huyu ni mwanaume ambaye ako caring, ako na mipango sambamba kuhusu familia yake na maendeleo. Mtu ambaye analinda familia, watoto, mke, anachunga boma vizuri na maendeleo mengi.
Sasa huyo mwanamume utamtambua kama tayari yuko kwenye ndoa ama kabla hajafika kwenye ndoa?
Unaweza anza kumtambua kabla hajaingia kwenye ndoa kulingana venye anajipanga panga polepole.
Naam, naam. Na utamtambuaje husband material?
Husband material lazima akuwe pia mtu mwenye anajituma. Anajituma, anasaidia watoto kwa nyumba, anasaidia hata kama hana watoto, hata kama hana bibi, anasaidia wazazi wake. Huyo ndio husband material. Unaona hii ni future yani ya kuwa husband material. Lazima akuwe anajituma na kusaidia hata kama hana.
Naam. Shukrani kabisa mpenzi mtazamaji, na nimeshukuru sana kaka kwa kushiriki katika swalibalagha.
Asante sana.
Uwe na wakati mwema.
Hata wewe. So wacha hata mimi niende nikule lunch sasa. Nashukuru pia kwa interview.